Imewekwa rehani kwa Wakorea. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiona hizo pikipiki hizo zimeandikwa SSH 2025, ujue zimetoka wapi. Nchi imeuzwa na Mama Abduli, halafu anatumia hongo, anatumia hiyo hongo aliyopewa na hao Waarabu kuja kutuhonga sisi mapikipiki ili tumchague tena, ili kazi iendelee. Ndio hanyawi, ndio hanyawi. Kazi ifanye nini? Kazi ipi?
Ya kuiba. Kazi ya wizi.
Mnafikiri kazi ipi iendelee?
Ya wizi.
Kwa utaratibu huu. Kwa hiyo mwaka ujao tumtafutie utaratibu wa kumwambia Mama Abduli, hizo ulizokwisha kusanya kwenye miaka 4 zinatosha, nenda kwenu Kizimkazi. Si wa Kizimkazi?
Na tunamdai.
Sawa. Bingo hanyawi mitano tena. Mitano, tumwambie 4 inatosha. 4 inatosha. Mitano tena, unajua atatufanya nini kama miaka 4 anatupiga biashara namna hii? Pigo hili. Ngoja lijua anawaombe.
Orijwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu na wa mwaka ujao kwa hiyo una maana kubwa sana. Utatuondolea michango tukiondokana tukimalizana na CCM vijijini kwenye uchaguzi wa vijiji, na tukimalizana na CCM kwenye udiwani, na utatuondolea hawa wezi wa rasilimali za nchi yetu tukimalizana na wabunge wao na huyu Mama Abduli wao. Kwa uchaguzi muhimu sana, tunahitaji kujiandaa, tunahitaji kujiandaa, tunahitaji kueleza ujumbe huu, kufanya mikutano kila mahali. Viongozi, msisubiri Lissu aje ndio tufanye nini? Tufanye mikutano, tufanye mikutano kila mahali, tuelezane masuala haya, na kati ya sasa na mwezi wa 10 tufanye utaratibu, tukashinde uchaguzi wa vijiji, tuondoe michango, tuondoe mageti yamesharudi yako kila mahali, tuponye nchi. Ndio, tuponye nchi kama tulivyoiponya miaka 10 iliyopita. Mnanielewa jamaa zangu? Mnanielewa watu wangu wa Makyungu? Na mimi nawaamini, mimi nawaamini, mimi sina shaka na nyie kabisa, kwa sababu nafahamu mnaweza, na nyie mnafahamu mnaweza, kwa sababu mlishafanya, mlishaishinda CCM, mlishinda kwenye vijiji. Jimbo letu la Singida Mashariki, diwani wetu wa kwanza alitoka Makyungu, au umesahau? Nyie ndio wa kwanza, nyie ndio mmefundisha wengine wote jimbo hili namna ya kuishinda CCM. Mkaishinde mwezi wa 10, mkaishinde mwaka ujao, tuponye nchi. Sawa sawa. Kuna riborongeya. Beribon.
Ongea.
Na riborabe.
Wanya wabari
Na rimwe.
Nobwela wa.
Ehanye
Nobwela. Aviye kufimiwa maeneo.
Aha. Jahanywa.
Ali kufimiwa.
Yanahaniwa.
Ali kankine
Sisi Mheshimiwa Zainabu amesema. Ngoja, alishasema.
Okiwanja gani? Hapo kiwanja kandeke. Kaliaza. Yusiwe maeneo hapo. Ichimanyikia antu ni vyusiwe.
Sawa. Sawa sawa.
Oh, sasa aje kuna munyamba lesi la kwanza la tatu kubwaya kunako la tatu unyahumbi kuti kweli ofisi ya kijiji ofisi kama mali kesuda kale kuti johanya.
Nataka kusikia kaka.
Amesema habari ya kuuziwa maeneo, kuuziwa viwanja. Unanielewa? Kuna ushenzi unafanyika kwenye hii biashara, au sio? Sasa
Nene Makago, naomba tu niongee mkiniruhusu. Nene na geni. Kwanza nimeshukuru moja hiyo kukuona, umepotea muda mrefu sijakuona tena. Asante sana kwa maelezo yako, tunaomba ukaribie tena na ujumbe wako tumeupokea.
Amina. Amina. Asante, asante mama. Mama alikuwa anashukuru. Waloma. Sitarudia. Sasa ngoja nizungumze hii habari ya viwanja. Ndugu zangu, iko hivi. Hii habari ya viwanja hii. Hii habari ya viwanja hii ina uonevu sana, ina dhuluma sana, na sio Makyungu peke yake. Ikungi si imekuwa mji mkuu wa wilaya yetu. Watu wananyang'anywa maeneo yao na watu wa halmashauri, yanapimwa viwanja, yanauzwa bei kubwa, halafu wenye mashamba ambayo yamechukuliwa hawalipi fidia. Watu wanachukua homo muda wako penanga viwanja, wanauza viwanja mamilioni, wewe wanakuacha hivi hivi, wanakulipa hela kidogo, wanakulipa hela ambayo ukitaka kununua kiwanja hicho ukiwezi. Amigo babu. Sasa sheria za nchi hii haziko hivyo. Sheria za nchi hii haziko hivyo. Sheria za nchi hii zinasema ardhi ni ya kwako. Wakitaka kuichukua ili wapime viwanja, inabidi kwanza wakulipe wewe fidia, fidia ya haki. Sheria imesema ulipwe fidia ya haki iliyotimilifu na kwa ya wakati mwafaka. Wakati mwafaka wakulipe ndani ya miezi 6. Fidia ya haki timilifu na ya wakati mwafaka. Sasa wanadhulumu watu sana maeneo yao kwa sababu hawalipi fidia ya haki, hawalipi fidia timilifu, hawalipi fidia ya wakati mwafaka. Wanafanya ujanja ujanja kwa sababu wananchi hawajui sheria, wanawaonea, halafu wanauza viwanja bei kubwa, halafu wakishakuuzia umewalipa hela wanapotea, hawaji kuweka beacon. Unanielewa? Hawa watu wa halmashauri wanapataje mamlaka hayo? Kwa sababu halmashauri yetu na madiwani wetu wote wa CCM. Au nakosea? Mabwana ardhi hawa, wapimaji hawa, si watu wa halmashauri ya wilaya? Wamewekwa na nani? Wamewekwa na madiwani. Kwa inarudi hapo hapo, tusipowashinda kwenye udiwani, wanatunyang'anya mashamba yetu, wagawe viwanja na mbelilo yayo. Kwa hiyo kama tunataka kuokoa viwanja vyetu na maeneo yetu, tuanze kwanza kwa kumalizana na nini? Na CCM. Tuweke madiwani, tuwe na baraza la madiwani watakao tusikiliza sisi wananchi. Mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa? Nimelizungumza na hilo na mengine mengi ambayo tutaendelea kuyaeleza kadri tunavyosonga mbele. Sawa sawa, jamaa zangu. Niko tenga.
Tena basi nawaombeni, washukuruni sana wananchi wa Makyungu.
Mheshimiwa.
Aha. Sawa. Ngoja. Hawa anasema hivi. Wala usijali. Na wala usijali kaka. Iko hivi.
Rais wa
Iko hivi. CCM wanatisha watu, sio? Wanatishia kuwafutia biashara zenu, au sio? Kwani wameanza kutisha leo? Wameanza kutisha leo? CCM na nene nile tunatisha amo. Dawa yao mwezi wa 10 haiko mbali. Haiko mbali. Tukimalizana nao hapa watafunga maduka yote ya Makyungu. Watafunga na gesi zote hizi na magenge ya nyanya na hiyo nguvu ya funonga. Thubutu. Simatisho. Mwezi wa 10 na mwaka ujao. Sawa sawa. Vitisho hivi vya miaka yote. Ebirugato haya. Ebikhwato ekwetu. Sasa hivi yamebaki ya mdomo. Sawa sawa.
Asante sana mheshimiwa. Kwa jumla mheshimiwa, pole sana. Mungu akubariki.
Bwela wako hanyola.
Sasa mheshimiwa wetu niomba tafadhali kwa ndi mabalozi kwa ndio huu wili. Kwa nini kuruwe hata soda? Ngoja basi. Asante sana. Mimi nashukuru sana mheshimiwa. Fanya kazi njema, Mungu atakujalia.
Amina, amina. Anasema kwa nini mabalozi hawapewi hata soda? Samia leo hela nyingi bwana wewe baya. Usichoke. Usichoke mzee. Aho baya baya. Tutamaliza sasa hivi. Mkutano umeisha, ngoja tumalizane na nani.
Ninayo kero moja.
Ndio baba.
Kero yangu kwa kuwa mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima wa chini, ngazi ya mwisho, sina kipato chochote, lakini serikali yetu inatuletea pembejeo za hali ya juu. Mheshimiwa, mimi nataka niulize swali kwako kwamba kwa nini kilo 2 za mahindi ziuzwa 20,000 wakati debe linauzwa 10,000?
Sasa hilo mimi nitalijibuje jamani?
Una nyandogo.
Si ndio tunavyoliwa?
Una nyandogo.
Si ndio tunavyoliwa? Sasa sina jibu lake, kwa sababu mimi sifanyi hivyo. Mimi sitafanya hivyo. Shabani wanya.